Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Anawajaza tena.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Mechi iliyomalizika hivi punde kati ya Yanga na Rhino, tumeshuhudia Yanga ikiibuka na ushindi mnono wa goli 7-0, magoli ambayo yamefungwa na Dickson Ambundo dakika ya 7, huku Musonda akifunga magoli mawili dakika ya 16 na dakika ya 46, Aziz Ki dakika ya 20, Farid Mussa dakika ya 25, Yannick Bangala dakika ya 26, huku msumari wa mwisho wa 7 akipigilia David Bryson dakika ya 93. Mechi hii imekuwa ni mechi bora sana, lakini ilikuwa ni mechi ya upande mmoja, kwani tumeshuhudia Yanga wakishambulia sana, wakifanya mashambulizi ya hatari sana. Lakini nikukumbushe tu kikosi cha Yanga kilianza na goalkeeper Metacha Mnata, Kibwana Shomari na David Bryson wakiwa ni fullbacks, huku beki za kati akianza Mwamnyeto pamoja na Baka, huku upande wa midfield akiwa ni Yannick Bangala pamoja na Mudathiri. Upande wa wings akiwa ni Dickson Ambundo pamoja na Farid Mussa, wakati namba 9 akiwa ni Musonda, huku namba 10 wake akiwa ni Aziz Ki Stephane. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vimewashangaza watu wengi, pamoja na kupigwa goli 7, lakini kocha wa Rhino Rangers bado yeye anasema kwamba amefungwa na timu ambayo sio bora na hakuna goli lolote ambalo linaishtua. Ni wachezaji wake tu wamekuwa na hofu, lakini yeye anachokiamini Yanga sio timu bora. Una nini cha kumwambia kocha huyu, au wewe kama mshabiki, nini maoni yako juu ya matokeo haya na hii kauli ya kocha ambayo ameitoa? Tuambie kwenye upande wa maoni hapo chini, tupende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Tuambie ushindi huu umefurahi kwa kiasi gani? Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye. Yako tuambie ushindi huu umefurahi kwa kiasi gani? Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye.